Wangapi wako tayari kwa ajili ya neno la Mungu? Mwezi huu Mungu aliweka ndani yangu juu ya kitu cha kibali. Paza sauti yako, sema kibali. Ni kwamba Mungu anataka tuwe na kibali. Hem, sema kibali. Wangapi wanatamani kibali kwenye maisha yao? Unapokosa kibali, umekosa kitu kikubwa sana. Hello? Kibali kikiingia kwenye maisha yako, unaweza pata chochote kwenye maisha yako. Angalia kitabu kinasemaje kwenye Mithali 13:15. Ufahamu mwema huleta upendeleo, bali njia ya hii ni uparuza. Ufahamu mwema, hebu sema ufahamu mwema. Wangapi wangetamani kibali kwenye maisha yao? Unataka kibali kwenye maisha yako, lazima ujue kabisa ya kwamba unahitajika kuwa na ufahamu. Kibali kinaletwa na maarifa. Mithali 13:15, kibali huletwa na maarifa. Maarifa ya neno la Mungu, maarifa ya kile ambacho unapaswa kufanya. Kwa nini watu wengi hawana kibali? Kwa sababu hawana maarifa. Maisha yao hayapati kibali kwa sababu hawana maarifa. Hello? Lakini kila mtu mwenye maarifa, Mungu huwa anasababisha kibali kisicho cha kawaida. Tumeona leo kuna watu wengi wanaalikwa mahali sehemu mbalimbali, au sisi kama wahubiri tunaalikwa sehemu mbalimbali. Lakini kama tusingekuwa na maarifa, hakuna namna tungeweza kuwa na kibali cha aina yoyote. Unataka kuwa na kibali, hakikisha yale maono ulionayo una maarifa ya kutosha kuhusu hayo maono ulionayo. Kwa sababu kutokana na maarifa ulionayo yanayoongezeka na unayoyajua kutokana na hicho unachokifanya, kitakachosababisha ni maarifa yale yatavuta kibali kisicho cha kawaida. Oh, ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Angalia Petro wa pili ule mlango wa kwanza mstari wa pili anasema, Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa pili anasema, neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu. Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza utaona ya kwamba ile anasema grace and peace be multiplied by knowledge. Yani kwamba unapokuwa na knowledge, grace and peace ina multiply. Manake amani, neema, kwa sababu lazima ufahamu ya kwamba tunapozungumza habari ya neema, ndani yake kuna kibali. Labda nikupe tafsiri hii kabla sijarudi kwenye hilo andiko. Sema haleluya. Kibali ni nini? Kwa mujibu wa Christian Dictionary, kibali ni nini? Kibali ni kuwa kuthibitishwa, how to be approved. Favor means to be approved, kuthibitishwa na kusaidiwa mbele ya dunia yako. Kuthibitishwa na kusaidiwa. Hem, sema kuthibitishwa na kusaidiwa. Oh, ungeongeza nguvu zaidi ya hapo. Sema kuthibitishwa na kusaidiwa. Unapokuwa na kibali, Mungu anakuthibitisha. Kibali manake ni kuthibitishwa. Unapoona umethibitishwa, ujue tayari una kibali. Kibali maana yake ni sio tu kuthibitishwa, kusaidiwa mbele ya dunia yako. Unapopata msaada mbalimbali kwenye dunia yako, uwe na uhakika kuna kibali kisicho cha kawaida. Leo nilikuwa nimekwenda benki kwa ajili ya shughuli za kikanisa. Sasa nikawa nimeingia mahali fulani kwenye wakala, na nilipofika tu nikaona mama mmoja mtu mzima akanisalimia. Sasa kwa sababu amevaa barakoa na nini, akanisalimia, nikashangaa nani, nikamwambia Bwana asifiwe na nini. Baadaye akaniambia, mimi tulikutana na mimi mahali fulani. Nikashangaa kwamba tulikutana mahali fulani, lakini saa hiyo hiyo nikamsalimia, basi mimi nikaendelea na shughuli zangu. Wakati naendelea kujaza, nikaona amekuja akaniwekea kakitu fulani ndani ya mkono wangu. Kwa hiyo baadaye alipoondoka jua kuangalia, nikakuta kuna fedha ya kueleweka ameweka kwenye mkono wangu. Si hicho ni kibali, ni kusaidiwa na Mungu. Hawajanielewa ninachozungumza hapa. Wangenielewa wangempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Unapokosa kusaidiwa kwenye dunia yako, ujue kitu ulichokikosa ni kibali. Ukiwa na kibali mahali popote, uwe na uhakika moja ya kitambulisho kitakachokutambulisha kwamba una kibali, utakuwa unasaidiwa. Ukiingia ofisini unaona msaada wa Mungu.
Ukiingia kwenye biashara unaona kuna mtu alikuwa anaona kabisa kwamba unaenda kupotea, lakini anakusaidia. Kuna mtu anaelewa anachozungumza? Kuna mtu anaelewa anachozungumza? Wakati fulani mke wangu alikuwa ana apply kazi. Kwanza akapigiwa simu na yaani anapigiwa simu na mtu ambaye hajazoeana naye, mtu ambaye ana cheo chake cha kueleweka, mtu wa nje ya nchi. Anaambia we, ile kazi umeiapply? Anasema si apply. Hem, tumie hiyo CV yako. Alafu anaanza kumrekebisha, kuweka CV ikae vizuri. Hicho ni kibali, mtu wa Mungu. Hawajanielewa. Kama ungenielewa ungenipigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Kuna maneno kama 5 au 7 hivi, yote haya ukisoma nitakutajia na maandiko. Haya maneno yote yanaelezea juu ya kitu kinachoitwa kibali. Yako maneno kama 7 8 hivi. Na neno la kwanza ni upendeleo. Biblia yetu ya Kiswahili ukikuta kuna neno upendeleo, ujue hapa ninachoongelea ni kibali. Kuna neno lingine ni neema, kama ambavyo nimesema, ndio maana ilibidi nirudi kwenye maana. Neema maana yake kuna wakati neema inatajwa kama neema kwenye Biblia zetu, lakini kuna wakati ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza, hapa Kiswahili imetaja neema, lakini ukienda kwenye Biblia zile za asili unakuta neno lile neema lililotafsiriwa pale limetafsiriwa kama kibali, kwamba ilipaswa kuwa kibali, lakini pale wameweka neema. Lakini pia kuna neno radhi, sema radhi. Kwenye Biblia zetu utakuta kuna neno radhi, na ukikuta hilo neno kama nilivyosema pale mwanzoni ya kwamba kuridhiwa, radhi ndio inaozaa kuridhiwa, kwa sababu kuridhiwa manake ni kitendo. Radhi ndio verb, yani neno radhi. Kwa kuridhiwa linatoka kwenye neno radhi. Neno radhi. Haleluya. Fadhili, neno lingine ni fadhili. Fadhili, paza sauti yako, sema fadhili, au kufadhiliwa, kama nilivyosema kusaidiwa. Neno kufadhiliwa, fadhili manake ndani yake kuna Biblia zetu hizi kuna neno, wakati mwingine wametafsiri neno fadhili lakini wakimaanisha kwamba ni kibali. Lakini kuna neno uzuri, sema uzuri. Na pia kuna neno linaitwa kuangaliwa. Na haya maneno utayaona kwenye hiyo Mithali 13:15 na Zaburi ya 84:11 na Zaburi ya 89:17 na Zaburi ya 69 mstari wa 13 na Zaburi ya 90:17 na Zaburi ya 84:9. Tarudia tena. Utaona neno, haya maneno yote niliyoeleza utayaona kwenye haya maandiko ambayo nimeyataja hapa. Ya kwanza utaona kwenye kitabu cha Mithali 13:15 kama ambavyo tumeona ya kwamba maarifa inaongeza kupendelewa. Neno ile upendeleo manake favor, manake kibali. Lakini pia kwenye neno Zaburi. Sasa unaweza andika tu Zaburi alafu ukaanza kuandika milango. Zaburi ya 84 mstari wa 9 na mstari wa 11. Zaburi ya 84 mstari wa 9 na mstari wa 11. Lakini pia utaona Zaburi ya 89:17, alafu 69:13, alafu 90:17. Kwa hiyo utaona hayo yote yanaelezea. Kwa hiyo unapokuwa wakati wote unapotembea na kibali, kibali inafanya kitu ambacho inakukutanisha na watu ambao usingedhani ungeweza kukutana nao. Mungu ninamwomba akupe kibali mwezi huu katika jina la Yesu. Ukapokee kibali katika jina la Yesu. Ukapokee kibali katika jina la Yesu. Angalia kwenye kitabu cha Zaburi ya 44 mstari wa 3. Angalia Zaburi ya 44 ule mstari wa 3. Anasema maana si kwa upanga wao, Zaburi ya 44 mstari wa 3, maana si kwa upanga wao walivyomiliki nchi. Anazungumzia wana wa Israeli, sio kwa sababu walikuwa na upanga wakamiliki nchi. Anasema wala si kwa mkono wao uliowaokoa, si kwa sababu walikuwa na jeshi kubwa likawaokoa. Naam, mkono wako, angalia hapo, bali mkono wako wa kuume, naam mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa, angalia hapo, uliwaridhia. Kwa kuwa uliwaridhia. Halo. Unapokuwa na kibali kulingana na kule tulikotoka, utaona kibali kinakufanya upiganiwe.
Anawaambia hapa si kwa sababu ya mkono wenu ulikuwa hodari, si kwa sababu ya vile ambavyo labda pengine ulikuwa na uwezo wa kupigana, lakini anawaambia ni kwa sababu Mungu aliwaridhia. Mtu wa Mungu, unataka kushinda vita kila aina kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, kwenye shughuli zako, kwenye ndoa, wewe unahitaji kujipigania, unahitaji kibali cha Mungu. Unahitaji kibali cha Mungu. Kikiwepo, Mungu anakupigania. Hata wakati mwingine bado hujajipigania, utaona Mungu anakupigania katika jina la Yesu. Oh, mwezi huu ninaona mwezi wako wa kupiganiwa katika jina la Yesu. Inasema ninaona mwezi huu Mungu akikupigania katika jina la Yesu. Nasema ninaona Mungu akikupigania katika jina la Yesu. Sema haleluya. Na kwa sababu ya muda wetu nitakuwa nakupa kidogo kidogo. Naomba usimame kwa miguu yako pale ulipo. Hapo leo tulikuwa tunajifunza juu ya maana ya kibali. Wangapi wameelewa nini maana ya kibali? Kibali ni kuridhiwa. Kibali manake ni kupendelewa. Kibali manake ni kufadhiliwa. Kibali manake ni kuneemeshwa. Kibali manake ni kusaidiwa. Oh, kibali ni kuthibitishwa. Kibali ni kitu kikubwa sana. Na ndio maana kwenye Zaburi ya 30 mstari wa 5 anasema kibali ni uhai. Mgeukie mwenzako mwambie kibali ni uhai. Sema tena, kibali ni uhai. Zaburi ya 30 mstari wa 5 anasema maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Manake katika kibali chake kuna uhai. Mungu akupe uhai tena katika mwezi huu katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini Mungu anaweza kuwapa kibali? Haleluya. Hakuna kitu kizuri kama kutembea na Mungu ambaye akikupa kibali. Mwezi huu tu tumeshaombea watu kadha wa kadha ambao unakuta kabisa walikuwa wamepata corona na Mungu amewaponya na kuwainua katika jina la Kristo Yesu. Hicho ni kibali. Hiyo sio nguvu ya mwanadamu. Wewe huko huko unaombea na watu, unaombea watu kwenye simu. Hiyo ni nini? Ni Mungu, ni mkono wa Mungu. Hello. Nadhani kutia moyo mtu wa Mungu. Wakati watu wanahangaika huku na huku, wewe na mimi tunapaswa kumwambia Bwana, ninaomba kibali. Wangapi wanatamani kuomba kibali mbele za Mungu? Unaweza kujimuvuzisha. Sijui kama ni Kiswahili kizuri. Unaweza ukajipendekeza kule ofisini, kule kwenye biashara. Lakini kama huna kibali, hauna kibali. Kibali kikiambatana na wewe, kila mtu anataka kuassociate na wewe. Unataka kibali, mtu wa Mungu. Kibali ndicho kitakachokusaidia. Ninajua kuna watu wengine wako hapa wameoa na kuolewa, lakini umekosa kibali. Kwa hiyo wewe unafikiri kwamba kibali nitakipata kwa sababu mtajipodoa. Unaweza jipodoa, mtu wa Mungu, lakini kama huna kibali na huna kibali. Mabinti mnisikilize na vijana mnisikilize vizuri. Inakuambia unaweza ukaenda saluni kila siku, lakini kama hauna kibali hauwezi pata hata mtu akukwambia anakupenda. I mean jambo. Yes, sio hata kupenda, maana hiyo ameenda zaidi. Hello. Lakini nakuambia ukiwa na kibali. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Ayubu. Alikuwa anatafuta mke. Kwa akaomba na kuomba na kuomba. Siku moja akaenda kwenye mkutano wa Injili, dada mmoja akaimba pale kwenye mkutano wa Injili. Alipoimba, Roho Mtakatifu akamwambia ndio huyu yule ndio mke wako. Kwa hiyo Ayubu akaanza kutafuta namna ya kumfikia yule dada, alikuwa mwimbaji. Sasa baada ya kuweka miadi ili aende kukutana naye, akajiambia, alikuwa ananyoa, lakini alikuwa ni mtu ambaye ana, yani ndevu zake zinaota kwa wingi sana. Kwa akaziacha akawa mbaya sana na nini? Eti ndo anaenda kwa yule dada ili akataliwe. Yule dada alipomwangalia namna hiyo akamwambia wewe ni mume wangu, wakakubaliana wakaoana katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Haleluya. Kibali kikiwa kwenye maisha yako, huwezi kubaki bila kupata muujiza wa Bwana. Yule mtu ambaye unaona anakuchukia, kibali kikiwa upande wako, hata aseme nini, kibali kikiwa upande wako. Kwani Esther nini kilitokea? Sizungumze mambo kutoka kwenye kichwa. Tungekuwa na muda tungeingia ndani zaidi. Hello. Wangapi wanatamani kibali mbele za Mungu?
Wengine walijitahidi sana kujipodoa, lakini Esther, Wasukuma wanasema mwanawane, alitembea, pengine hata alikuwa hajui kutembea, alikuwa anatembea kipolisi. Esther wa watu. Wenzao walikuwa wanajifunza kutembea, eh? Wale mabinti wa watu wamelishwa vizuri kifalme. Esther yeye mwenyewe anakula labda miogo ya kuchemsha wala ajali, kwa sababu yani yeye anachojua tu Mungu yeye pekee ndiye atakayesimama. Hajui kutembea, pengine hata kupiga perfume za kueleweka, anatembea kama mwanaume. Lakini yule mfalme alipomuona akasema yule ndio mke, yule ndio queen. Haleluya! Oh, ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mtu wa Mungu, ndio maana Zaburi ya 44 inakataa. I mean, sio mkono wangu wala sio mkono wako ulituleta hapa, ni mkono wa Mungu ulituleta hapa. Wangapi wanakubali kwamba ni mkono wa Mungu ulituleta hapa? Kama ni mkono wangu na mkono wako, tusingefika hapa. Hatukustahili kufika hapa tulipofika. Mtu wa Mungu, hivyo hivyo hata wewe unapaswa kujua ni mkono tu wa Mungu ndio utakao kufikisha kule unakotakiwa kufika. Oh, ni asubuhi ya leo, ni mchana wa leo nilikuwa naomba nikapata ufunuo ya kwamba kumbe hata kupata watoto ni mkono wa Mungu. Halo. Sisi ambao tunatamani kuongeza watoto, mkono wa Mungu, kibali kinapaswa kuwa pamoja na sisi. Unawezekana unauliza pase hiyo imetoka wapi? Hiyo inatoka kutokana na Mariamu. Kwani Biblia inatuambiaje yule malaika alipomtokea nini alimwambia? Eh? Maria nini akamwambia? Halo? Si unajua ile salamu aliyopewa Maria mamake na Yesu? Umejaa neema, maanake alipata kibali yule mwanamke. Kwa nini malaika asitutembelee? Akatembelea na wake zetu ili na pia Bwana akatuonekania. Oh, Yesu anaweza. Haleluya. Hem, nyanyua mikono yako, omba kibali. Hilo ndio ombi letu leo wakati tunamalizia maombi yetu haya. Nataka uombe kako na aina yoyote, tembea, mwambie Bwana ninaomba kibali. Nena mbele za Mungu kwa ajili ya kibali. Baba, katika jina la Kristo Yesu, tunahitaji kibali e Bwana. Maana pasipo kibali chako sisi hatuwezi endelea. Pasipo kibali chako sisi hatuwezi kusonga mbele. Ni kibali chako Baba kinaweza kutushika. Ni kibali chako Baba kinaweza kutuinua. Ni kibali chako Bwana kinaweza kutusaidia. Oh, rakabo sakababo. E Bwana, kuna mambo mbalimbali yametuponyoka. Kuna mambo mbalimbali hatujayapokea. Kuna mambo mbalimbali watu wameyabeba, ni mambo yetu. Wameyabeba lakini wametukimbia e Bwana. Kwa sababu kibali Bwana, kibali kimekosekana kwenye maisha yetu. Nami ninasogea mbele ya madhabahu hii Baba kwa ajili ya kuombea kila mmoja aliyoko hapa na wale ambao wanatuangalia Baba kwa njia ya mitandao. Ninaomba ya kwamba kibali kikaendelee kuwa pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo. Baba, achilia kibali juu ya mama huyo, achilia kibali juu ya dada huyo katika jina la Kristo Yesu. Maana ni wewe Mungu ambaye tunakutegemea, e Mfalme. Ni nani anaweza lingana na wewe Jehova? Wewe ni Mungu uko kwamba upo. Tunasogea mbele zako kwa damu ya Kristo Yesu. Tunaomba ya kwamba Baba ukapate kutusamehe yale yote ambayo Baba tumekwenda kinyume cha mapenzi yako. Kama kuna mambo ambayo tuliyafanya yakasababisha kile kibali ambacho kilikuwa kwenye maisha yetu kikapotea, leo hii Baba tunasogea mbele zako Baba kwa damu ya Kristo Yesu. Tunaomba ya kwamba kwa damu hiyo Mungu kapate kutupatia kibali. Damu yako Yesu ikatuoshe na kutusaidia. Ninajua Mariamu na mamake na Yesu ambaye Baba Mungu alipata kibali. Ni kweli Bwana alikuwa amejitunza, ni kweli alikuwa anatembea katika haki, lakini Bwana kulikuwa na wanawake wengi ambao Baba Mungu wa mbinguni waliokuwa mabikira kama Mariamu, lakini Mungu ulimchagua na Mariamu. Baba akamwambia wewe Mariamu, wewe uliyejaa neema, Rema koshe kebebe. Baba, kwa nini Bwana wasio wale mabikira wengine walipata huo upendeleo akaupata Mariamu? Ni kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, una uwezo wa kuachilia kibali kwenye maisha yetu. Kwa hiyo Baba, wakati huu tunaposogea mbele ya kiti chako cha enzi jioni hii ya leo, tunaendelea kuomba mbele ya kiti chako cha enzi. Tunaomba ewe Mungu ya kwamba Mungu kapaa kutusaidia, ukapaa kututangulia. Mungu, uwepo wako Baba ukaendelee kuwa pamoja na sisi katika jina la Kristo Yesu, maana ni wewe tu Mungu. Tusaidie kibali katika jina la Yesu, kwa damu ya Kristo Yesu. Chochote ambacho tumekifanya Baba, pengine tumekifanya kwa ajili ya kujionyesha, pengine Baba tumekifanya tumeenda kinyume na maelekezo yako, na hiyo ikasababisha kibali kikapeperuka. Tunaomba Baba kile kibali kirudi tena. Baba, kuna watu waliokuwa wanasimama nafsi, kuna watu waliokuwa Baba wanatubeba kwenye mabega yao, kuna watu ambao walikuwa Mungu wanatutangaza, kuna watu waliokuwa wanatutambulisha, kuna watu waliokuwa wanatusaidia, kuna watu waliokuwa wanatufadhili, kuna watu ambao walikuwa wanaturidhia, kuna watu ambao Baba wale Baba tulikuwa tunapata neema Baba ambayo ilikuwa inatutenga na wale wengine, lakini Baba hiyo vyote vilipotea. Tunaomba Baba tena jioni ya leo ya kwamba kama kuna kitu chochote ambacho shetani amekuwa akikitumia kwa ajili ya kutukusanisha na wewe, tunaomba Baba leo hii Baba tunaposogea mbele zako Baba utusaidie, tujalie neema katika jina la Yesu. Baba achilia neema yako Baba, na radhi yako Baba, pamoja Mungu na ufadhili wako Baba, katika jina la Yesu. Mungu tufadhili Bwana, ninaomba utusaidie katika ulimwengu wetu, e Mungu, tukauone mkono wako kwa damu ya Kristo Yesu. Rakobokosheke remakande rebeseke, ninaomba mkono wako wa neema ukaendelee kuwa pamoja nasi katika jina la Kristo Yesu. Saidia mama huyu e Bwana, saidia na baba huyu katika jina la Yesu, saidia na kijana huyu e Bwana. Baba, ninajua ukituridhia, haijalishi kama tuna viwango au hatuna, ukituridhia haitaangalia kama tumesoma au hatujasoma, lakini e Bwana ukituridhia Baba, tutaingia mahali ambapo wengine wasingeweza kuingia. Tutapokea vitu ambavyo tusingeweza kuvipokea, tutakutana na watu ambao tusingedhani tungeweza kukutana nao. Hey! Tunaomba kibali chako kikarejee kwenye maisha yetu, kibali chako kwenye hii madhabahu Baba, tunaomba kibali kwenye hii madhabahu Baba, watu wakatoke mataifa mbalimbali, wakatoke mabara kule Amerika Kaskazini, wakatoke Baba Amerika Kusini, wakatoke Baba kule Australia, wakatoke Baba na kule Asia, wakatoke Baba na nchi zingine za Afrika Baba, wakatoke na Ulaya Baba, mabara hayo yakamimine watu watakaokuwa wanakuja kushuhudia habari za matendo makuu ya kwako. E Bwana, tunaomba kibali chako kikaambatane pamoja nasi, acha tukapokee na simu zilizo nzuri Baba, tukapokee wale ambao wana kazi Baba, ukapata kufungua malango Baba, vyeti vyao ukaviatamie kwa kibali chako katika jina la Kristo Yesu, wakapokee kazi mwezi huu kwa damu ya Yesu Kristo. Rababosha kababosha. Baba, achilia kibali kwa kila mmoja Bwana. Wewe ni Mungu, mshukuru Mungu sasa. Mwambie Mungu asante, kwa sababu tunajua kabisa kwamba yeye ni Mungu ambaye ameachilia kibali. Rabakoshekebebebe. Baba, tunapofika mwisho wa maombi haya ambayo Baba tunaendelea kuja nayo mbele zako, tunaomba ya kwamba katika jina la Yesu ya kwamba kibali chako kikaambatane pamoja nasi. Inaomba mkono wako wa neema na rehema Bwana ukaendelee kuambatana pamoja nasi. Acha kibali chako kikaambatane pamoja nasi. Acha mkono wako wa neema na rehema zako zikaambatane pamoja nasi hata tutakapokuwa tunakwenda majumbani kwetu. Acha neema yako iendelee kuwa pamoja na katika jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, wewe uliye Bwana wa majeshi, wewe ambaye Baba una uwezo mkubwa, wewe ambaye Baba unatawala, wewe ambaye Baba unabariki. Baba, sauti zetu ziwe na kibali, macho yetu yawe na kibali, vyeti vyetu viwe na kibali, muonekano wetu uwe na kibali. Baba, wale waliokuwa wako pamoja nasi Baba, ukawarejeshe Mungu katika jina la Yesu. Oh, tunaomba kibali kwa ajili ya watoto wetu, tunaomba kibali juu ya wake zetu, tunaomba kibali kwa ajili Baba ya waume zao katika jina la Kristo Yesu. Baba, tunapomaliza maombi haya tunakushukuru Jehova. Asante Bwana kwa ajili ya maombi yote ambayo tumeyafanya, tunakushukuru Jehova katika jina la Kristo Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah.
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.